Sana kwa ajili ya wokovu uliobadilisha tabia zangu, uliobadilisha ufahamu wangu, uliobadilisha mawazo yangu niliyokuwa nawaza wanaume, niliyokuwa natamani wanaume, lakini kwa leo nimeona ufahamu wangu ukibadilika sana. Nimetambua ya kuwa thamani ya mwanadamu haiko katika kuzini kwingi. Thamani ya mwanadamu haiko katika kuwa na wanaume wengi, kuwa na wanawake wengi. Thamani ya mwanadamu haiko katika majumba mengi. Thamani ya mwanadamu haiko katika watoto anaowatafuta. Thamani ya mwanadamu haiko katika pesa anazozitafuta. Thamani ya mwanadamu haiko katika elimu anayoitafuta. Thamani ya mwanadamu haiko katika vyeo anavyovitafuta. Thamani ya mwanadamu haiko katika vitu vingi ambavyo anavisumbukia. Bali nimetambua ya kuwa thamani ya kweli ya mwanadamu au asili na thamani ya kweli ya mwanadamu ipo katika kuyasikia sana, kuyatenda sana, kuyaelekea sana mapenzi ya Mungu, kuyafanya sana mapenzi ya Mungu. Thamani ya mwanadamu ipo katika kujitisha katika mapenzi ya Mungu, ipo katika kuyasikia sana, kuyafanya sana. Sio kwamba usiwe na pesa, hapana, lakini thamani yako haitatoka kwenye hivyo vitu unavyovitafuta. Nilizini, lakini katika kuzini sikupata thamani yangu, sikupata ile fulani iliyokuwa naitafuta. Ndio maana nakuja na kukujia na kukuambia kwamba thamani ya mwanadamu haiko kwenye kuzini. Thamani ya mwanadamu haiko kote kwenye masumbufu mwanadamu anayohangaikia. Neema ya Kristo iwe pamoja nanyi. Mtoto wa simba naye ni simba. Amen.